Kuwa na mwendelezo mzuri tangu kuanza kwa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Tunashinda mchezo wetu wa pili. Mchezo wa kwanza tulipata ushindi katika mchezo ambao tulikuwa ugenini nyumbani, tulipata ushindi pale Kigamboni kwenye uwanja wa TFF, na leo mechi ya pili dhidi ya Fountain Gate tunapata ushindi. Na ukitazama margin ya magoli ni yale yale, magoli matatu mechi ya kwanza, magoli matatu mechi ya pili, lakini mechi hii tumeweza kuruhusu bao kutokana na ubora wa mpinzani ambaye tumecheza naye hii leo. Yote kwa yote, tumeandikisha ushindi wa pili, ndio jambo la kushukuru. Tunawapongeza wachezaji wetu, tunalipongeza benchi la ufundi kwa kuwa na kiwango bora na kiwango kizuri namna hii. Tulianza vibaya msimu kwa kupoteza taji letu la ngao ya jamii, lakini haikuwanyong'onyesha Queens, badala yake ikawapa nguvu na motisha zaidi, na hatimaye tumeanza ligi vizuri na tunashinda mchezo wa pili, tunakusanya alama 6, tunaendelea kulifukuzia taji la ligi kuu ya wanawake msimu huu.
Sawa, semaji kwenye hilo tuambie kuhusiana na performance pia ya wachezaji wa Simba, lakini pia tunamkosa mwingine ambaye alikuwa akianza tangu msimu ulioisha. Ina athiri chochote kwenye kikosi cha Simba?
Haiathiri kitu kwa sababu tangu Caroline Rufa ameumia, kwanza ameumia na kuna uwezekano akawa nje kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hatutokuwa naye Caroline Rufa kwa muda mrefu zaidi. Badala yake Shija Simba amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Ukianzia kwenye mechi za ngao ya jamii aliruhusu bao moja kwenye mechi ya kwanza, na baada hapo tumecheza mechi mbili za ligi kuu ameruhusu bao moja. Kwa hiyo kwenye mechi nne kuanzia kwenye mechi ya ngao ya jamii mpaka hii leo ameruhusu bao mbili pekee. Tafsiri yake ni kwamba amekuwa na tremendous performance. Lakini kama haitoshi, ana ukuta mzuri ambao unamlinda. Wakina Esther Kibo na Vai Captain wamekuwa na mhimili mzuri sana. Akicheza Doto, akicheza Ruth, akicheza Densa kule pembeni inakuwa ni fantastic. Lakini tuna viungo waliokuwa bora kweli kweli ambao wana uwezo wa kufanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kuzuia mashambulizi na mabeki wanakuwa salama, Queens wanaendelea kutakata. Kwa hiyo kiujumla hivi sasa ukiangalia tuna kikosi ambacho kimekamilika vizuri kweli kweli. Ukitazama ingizo jipya la Precious, kusema kweli amekuja kuiamsha zaidi timu yetu kwenye eneo la kiungo, na katika timu ambayo ina viungo wazuri wanyumbulifu na mafundi ni pamoja na Simba Sports Club. Ukianza kwa Leticia na Bosa anafanya kazi nzuri sana pale katikati, Vivian Corazon hilo ndo balaa la mjini, lakini ukienda kwa Precious anafanya vitu vya kitaalamu sana. Yeah, vitu vya kitaalamu sana anafanya Precious. Anacheza mpira wa kistaa mno. Sijui nikuelezeje unielewe kuhusiana na Precious kusema kweli.
Ana vitu vingi.
Ana vitu vingi vizuri, yeah, ana vitu vingi vizuri kwa namna ambavyo anatumia mguu wake wa kushoto ule, very impressive kusema kweli.
Eh, sana.
Tumelamba dume kusema kweli. Yeah.
Fanya utani eh?
Mchezaji wa maana kama yule hawezi kucheza nyuma mwiko, wangekuwa anamfuja. Sababu angalie Precious hata baada ya kuja Simba ndo hata ule weupe wake unaanza kuonekana, unang'aa.
Anang'aa. Uone upate shida kumjua tu uwanjani.
Yes, unamwona yule ni Precious, namna ambavyo anawaka ni kutokana na matunzo kutoka Simba Sports Club. Mambo ya kushinda njaa, kushindia na nini, maji matupu vilikuwa vinampausha na anafanya kazi kubwa sana. Mechi ya kwanza dhidi ya Mlandizi Queens alifunga bao moja sana kali la kikatili, na leo amefanya uwezo wake. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini kazi kubwa na ya kipekee inafanywa na Elizabeth Wambui.
Hatari sana huyo.
Na Soto anakimbia kama linesman, anakimbia anafanya balaa kubwa, na wakiweza kuelewana washambuliaji wa katikati wakaweza kuelewa mikimbio ya Elizabeth Wambui, Wambui atakuwa na asisti nyingi sana katika ligi ya wanawake, kwa sababu kwanza hakuna beki ambaye anaweza akamzuia Elizabeth Wambui, namna ambavyo ana accelerate.
Namna ambavyo anaondoka na mali alafu anakuja anaweka mtungi. Yaani washambuliaji wakishaelewa mikimbio yake wakawa wanategea kuchukua pasi za mwisho, ataandikisha asisti nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kusema kweli, tuna timu ambayo imekamilika sana, tuna mchezaji mmoja mmoja mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Naamini mwaka huu ubaya ubwela kwa wanawake utaendelea. Sasa ubaya ubwela kwa jinsia ya kike inaitwa ubwale ubwela.
Kikeni.
Tuendelee na swali jingine.
Msemaji, siku bwana zinakimbia, siku zinayoma, tumebakiwa na siku 5 kwenda kwenye ile tarehe 19. Tunataka kufahamu kutoka Simba maandalizi, lakini pia baadhi ya nyota ambao wameenda kwenye timu zao za taifa chana ambao wapo nyumbani. Tunazungumzia kina Kamara ambao wako nje ya Tanzania.
Kwani Kamara ameshamaliza majukumu?
Bado tunasema sasa maandalizi kwa ujumla, lakini pia baada ya majukumu, mipango,
Kurejea
Kwamba mechi ikiisha.
mikakati, kurejea nini, vuta pumzi kidogo.
Yeah, maandalizi yanaendelea na vijana wako kambini hivi sasa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye utulivu wa hali ya juu sana na timu inakuwa kwenye ule utimamu wake ambao sisi tunautaka. Tarehe 19 tuna mechi muhimu sana kwa mustakabali wetu Simba Sports Club, lakini tuna mechi ngumu kweli kweli Simba Sports Club, kwa sababu unacheza na mpinzani aliyekuwa bora, lakini kama haitoshi mpinzani ambaye ametufunga mara tatu. Kwa hiyo kwake yeye anapata ile confidence kwamba okay, ni yule yule ambaye nimeshamfunga mara tatu. Kwa hizo ni faida alizokuwa nazo mpinzani wetu, na kwa kutambua hilo, sisi Simba Sports Club tumeamua kufanya maandalizi bab kubwa, maandalizi madhubuti, maandalizi kabambe kama tunakwenda kucheza World Cup, kwa sababu tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Haitakuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini namna ambavyo tunajiandaa, namna ambavyo tunakitengeneza kikosi chetu, tunawatengeneza kisaikolojia na kimorali vijana wetu waende wakapambane siku hiyo, ni namna ambayo inatupa matumaini ya kwamba tutaweza kufanya balaa kubwa tarehe 19. Maandalizi yameshaanza kwa muda mrefu katika maeneo yote. Kiufundi mtaalam Fadlu anafanya mipango yake ya kitaalamu kuhakikisha kwamba anatengeneza timu itakayoenda kumpa matokeo siku hiyo. Lakini vile vile kiutawala maandalizi yanafanyika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa katika hali na morali nzuri, twende tukafanya vizuri siku hiyo. Kikubwa tunachoambia ni kwamba hii ni mechi muhimu, lakini ni mechi ya kawaida kama zilizo mechi nyingine. Kwa hiyo tuichukulie kwa umuhimu wake, lakini isitupe pressure kubwa, na vijana wanaonekana kuelewa kile ambacho tunawaambia. Yote kwa yote ni kwamba sisi tuko tayari kwa mchezo huu, hata ikiwezekana kesho baada ya mechi ya Stars kuisha, wachezaji wa timu ya taifa wa Tanzania Shabalala, Kibu wanabadilisha jezi, wanavaa za Simba Sports, na wale wengine wanatoka Bunju.
Semaji, acha utani.
Sisi tuko tayari kukidimua hata
Hata akina Kamara hajarudi
Mapema tu
tuko tayari baba, tuko tayari baba,
bila hata Kamara.
leo.
Simba tuko tayari.
Semaji, umesema zimebaki siku 6 za kuwashtua.
Listen my words.
Okay.
Haya, tuambie.
Simba tuko tayari. Hiyo ndo naweza mwacheni atufungie.
Bado tunaendelea. Kwa hiyo nyie hata mkiambua baada